Thank you.
Thank you.
Umeona eh? Bwana, mbona kama nyumba inazidi kubomoka bomoka hivi? Yani nyumba kama inazidi kuchakaa, yani naona sasa msingi unaelekea kuisha.
Nyumba ipi?
Yaani nikisema nyumba namaanisha Yanga, naona Nabi ameondoka, kocha makipa, fitness kama inakuwa haieleweki hivi. Shida inakuwa nini labda kwenye klabu ya Yanga?
Hakuna shida yoyote. Lakini binafsi naweza nikasema viongozi wametumia akili kubwa sana, ambapo wameweza kutazama kwamba wanahitaji mafanikio zaidi. Kwa hiyo katika kuhitaji mafanikio zaidi, ndio maana umeweza kuona kwamba tumekaa na Nabi katika misimu kadhaa, na bila shaka kila Mtanzania anafahamu kwamba tumeshiriki kwenye Champions League mara zaidi kama ya mara mbili na zote tulilose. Kwa hiyo baada ya kulose tukawa tunakuja huku kwenye shirikisho, na nakumbuka kama sijakosea msimu wa juzi ama jana, kama sijakosea, tuliweza kuondolewa mapema kabisa hata kwenye shirikisho yenyewe. It means ni kwamba baada ya usajili wa wachezaji wenye viwango vikubwa wamekuja kuleta motisha fulani kwamba wamekuja kurahisisha kazi ambayo hata kocha wa aina yoyote anaweza kafundisha timu ambayo ina wachezaji wenye viwango kama tulivyonavyo kwa sasa. Kwa hiyo ukija kuangalia mpira sasa hivi ni mpira ambao kwa namna moja upo unatembea na mbinu. Kwa hiyo mbinu za kocha wetu si mbaya na si nzuri, lakini kwa namna moja ama nyingine ametupatia kile tulichokitaka kwa ligi ya hapa ndani na kwa mashindano ya hapa ndani, lakini kwa mashindano ya nje still tumekuwa bado tupo hatujapata kile ambacho tumekitaka. Kwa hiyo viongozi wetu wamejaribu kuangalia ni bora waanze kukarabati mapema, kwa sababu wanakwenda kujiandaa na maandalizi ya Champions League ambayo ni muhimu sana kuangalia namna ambavyo tunaweza tukafika group stage. Kwa ukija kuangalia kwamba plani za mwalimu ambaye ameondoka kwa uzuri, kwa wema, hazikuweza kutufikisha katika group stage kwenye Champions League, japo tumeweza kufanikiwa huku kwenye shirikisho. Ukija kuangalia hatukuwa na sababu yoyote ya kuweza kuishia tulipoishia kwenye Champions League. Kwa hiyo lengo na nia ya viongozi ni kutaka kufanya vizuri zaidi. Nabi sio mbaya, ni kocha mzuri, lakini ni marekebisho ambayo wameona ni vema wayafanye kwa haraka ili waweze kufikia malengo ya sawa sana vile ambavyo walituahidi wakati wanatuomba tuwapatie nafasi ya kuendesha mpira wa klabu yetu.
Kwa Yanga hii ya sasa nafikiri kama miaka 10 kama siku 15, nafikiri ndio Yanga ambayo ina mafanikio makubwa nikizungumzia vikombe vya back to back. Na kwa namna Engineer Hersi siku moja aliwahi kukaliliwa, aliuliza swali kuhusu Faisal, akasema Faisal haondoki, bado yupo, yupo, yupo sana. Na juzi juzi kwenye moja ya media aliwahi kukaliliwa Engineer Hersi akiulizwa kwamba vipi kuhusu kocha mkuu ambaye ni Nasreddine Nabi, akasema kwamba bado yupo, yupo sana. Mwisho wa siku tena Nabi ametoka, ameonekana akiondoka. Hii inaleta picha gani kwenye uongozi wa timu ya Yanga na klabu yake?
Actually ukiwa kama kiongozi kuna mambo ambayo sometime unaweza kuyaachia hadharani na kuna mambo mengine ni lazima uweze kuyahandle vizuri ili yaweze kufika muda wake. Na pengine alikuwa akiulizwa hayo maswali kabla ya muda wake, ndio maana alikuwa akijibu hivyo, na baada ya muda umefika, basi wameweza kuamua kile ambacho wameona wao ni bora. Kile ambacho wamekiona kwao ni bora ndicho ambacho wamekifanya. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikasema wako sahihi na alikuwa sahihi katika kuweza kuepusha taharuki ya mapema sana, kwa sababu kwanza tunakuwa hatupo ndani ya muda wa mchezaji kuondoka, ama tunakuwa hatupo ndani ya muda wa kocha kuondoka. Tunakuwa tuko focused na mambo mengine. Ni sawa sawa ufike katikati ya ligi uanze kuzungumzia mengine wakati bado safari inaendelea ya kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa kiongozi mkubwa kama yule kusema kwamba anaondoka Ama haondoki. Kwa hiyo kwa sababu kwa wakati ule anakuwa bado yupo, ni lazima aseme haondoki. Sijui umenielewa vizuri. Na Faisal haukuwa mpango wa Yanga kuondoka. Niseme tu kwamba pengine Faisal kuna mambo fulani nyuma yake ambayo ye mwenyewe yamemshawishi afanye kama alichokifanya. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu katika maamuzi yake akiwa anaona kwamba kuna jambo anaweza kalifanya akaenda akafanikiwa. Huwezi kumzuia, na kwa kuwa hatuwezi kumzuia, alichokiamua ndo hicho kimetokea na amekwenda, na baada ya kwenda sisi hatuna baya wala hata yeye hana baya na sisi. Kwa hiyo tunampatia neema zote huko aendako akafanye vizuri, sisi hatuna shida kabisa.
Akili 5000.
Naam.
Taarifa ni nyingi sana kuhusiana na bandu bandu maliza gogo ndani ya klabu ya Yanga. Jina lingine linatajwa ni Fiston Kalala Mayele, Juma Shabani Sodaya Bemba, Yannick Bangala, MVP wa msimu uliopita, Djigui Diarra na wengineo kwamba wapo kwenye mstari wa kuiacha klabu ya Yanga. Kwako ukipoteza mchezaji wa daraja la Fiston Mayele, unaiona Yanga yako ikiendelea kubaki na ubora ulionao msimu huu?
Kwanza mimi na muamini sana Engineer Hersi katika masuala ya kutafuta mchezaji ambaye ataleta impact katika klabu yetu. Lakini pia
Sorry, sorry, sorry. Hivi Engineer Hersi ndo huwa analeta wachezaji pale au mna scout labda?
subiri, subiri, subiri. Yule ni rais, anapochukua kazi, rais ndiye anapanga kazi, anampa waziri mkuu, waziri mkuu anaipeleka kwenye kamati tendaji. Umenielewa? Kwa hiyo kwa kuwa ni rais, anapochukua scouting ya klabu inaleta, akipitisha amepitisha, sijui umenielewa vizuri, na akikataa amekataa. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba Engineer Hersi ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ana jicho la kuweza kuaccept mchezaji yeyote ambaye anaona ni mzuri, atafaa kuweza kuleta impact fulani katika klabu yetu. Kwa hiyo nijibu swali la kaka yangu hapa kwamba kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ni kwenye njia sahihi, kwa sababu end of the day Fiston amebakisha mwaka mmoja, si ndio? Mwaka mmoja huo ambao huwezi kumzuia Kalala Mayele kuondoka. It means viongozi wakae chini waangalie kama kuna timu inayomhitaji Mayele, waje wachukue mpunga haraka sana iwezekanavyo, wafanye hiyo biashara iwezekanavyo, kwa sababu tukimng'ang'ania ama tukiendelea kumkomalia, ipo siku Mayele atatuumiza, ataondoka kwa kutaka yeye na kuiachia hasara klabu bila kuingiza chochote. Sasa kwa sasa hivi Mayele kukiwa na timu inayomtaka, basi watakaa mezani, wataleta mpunga mezani, klabu itapata faida, klabu yetu itaingiza pesa ambayo unaweza kwenda hata kununua wachezaji wawili watatu huko nje, sijui umenielewa, kuliko aende bure. Kwa hiyo ni vema kama kuna mchezaji ambaye kwa namna moja ama nyingine ana namna ya kuweza kuondoka na kuleta faida fulani kwetu, kwa uongozi uliopo, kwa scouting iliyopo klabuni, milango iko wazi.
Majirani!